Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, wale gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, siku ya jana nilikujuza kwamba kuna msiba umetokea wa msanii wa muziki wa Singeli anajulikana kwa jina la Mejakunta. Hii ni kutokana na post ya mmoja kati ya managers wake ambao kupitia ukurasa wa Instagram wa Mejakunta mwenyewe alidai kwamba habari kamili au kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na afya yake basi atatujuza mmoja kati ya managers wake ambaye ni Jimeka pamoja na Wasowiso. So Jimeka ambaye tuliaminishwa kwamba ni mtu ambaye atatupa taarifa za kweli, akatujuza hivyo kwamba kuna kitu hicho kimetokea. Hii ni kutokana na posti yake, maybe tulitafsiri vibaya kwa sababu watu wengi sana tuliposti na wasanii wengi sana waliamini kwamba huenda msanii huyo wa muziki wa Singeli Mejakunta ametangulia mbele ya haki. Ni baada ya kusoma ile post ya Jimeka iliyokuwa inasema kwamba I can't believe this, nilikupenda sana mdogo wangu, ila nahisi kuna deni umeniachia milele, ulale salama mdogo wangu. Ni maneno ambayo yanatumikaga sana pale mtu anapokuwa ametangulia mbele za haki. Lakini baada ya hapo tukaanza kusikia tetesi kwamba huenda ni kamchezo tu wanatuchezeshea. Baada ya kufuatilia kwa kina, tukagundua ndugu hawafahamu kama kuna kifo cha Mejakunta, kama Mejakunta amefariki, ndugu zake wa karibu hawafahamu, na pale nyumbani kwao na Mejakunta wakaweka kitu kama msiba hivi, lakini walikuwa hawana taarifa kamili. Taarifa zao pia wamezitolea Instagram, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Jimeka. So Jimeka alifanya mpaka familia yenyewe ikaweka msiba, na wao pia walikuwa waelewi kitu gani kinaendelea. Kiukweli wa Tanzania wamekasirishwa sana, na leo hii majira ya asubuhi Jimeka kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Mejakunta, then akaandika: ndugu wa Tanzania, mashabiki wa mziki wa Singeli na mziki kwa ujumla, wazazi wa Mejakunta, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, nasikitika au kuomba radhi kwa nilichokiandika jana usiku kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Mejakunta ni mzima wa afya, nipende kuwatoa hofu. Naomba sababu ya posti niongelee wakati mwingine. Kwa dhati kabisa naomba samani tena na tena na tena. Ni maneno ya Jimeka baada ya kutoa taarifa hizo siku ya jana kwamba Mejakunta ametangulia mbele za haki na watu wengi sana kusikitika. Leo hii amedai kwamba Mejakunta ni mzima, na siku ya jana kuna taarifa za chini ya carpet zilikuwa zinavuja kwamba kuna kimchezo tunachezeshewa. So mi pia nilikuwa nasubiria nione ni kimchezo gani tunachezeshewa. Je, ni kidalipo au ni Paranawe? Nilikuwa nasubiria, na leo hii Jimeka mwenyewe ametoa maelezo hayo kwamba Mejakunta ni mzima wa afya. Tunaendelea kumtafuta Mejakunta atoe ufafanuzi kuhusiana na hili jambo. Bye bye till the next time. Una maoni gani juu ya hili swala? Niachie maoni yako.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba sikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.